Akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali walioko kisiwani Pemba, katibu wa kamati hiyo Ustadh Abdallah Mnubi amesema kwa mujibu wa sheria ya vileo ya mwaka 1928 ni marufuku kuweka baa karibu na makazi ya watu au nyumba za ibada, lakini hivi sasa watu wameipuuza sheria hiyo.
Tukizungumza baa, baa ni balaa katika jamii. Kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, sisi tunaelewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kama ulevi ni mama wa maasi. Kwa mtu akishalewa, basi atafanya mambo yote, atazini, ataiba, atafanya mambo yote machafu atafanya.
Katibu huyo amewataka wazazi na walezi kuwa makini katika kuwapa malezi bora vijana wao, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya dini, kwani ndiyo njia pekee itakayowazuia kujitumbukiza katika vitendo viovu.
Wazazi tumeshindwa au wameshindwa kuwalea watoto wao katika malezi yaliyokuwa salama. Mtoto kwake ni neema, mtoto kwake ni amana. Ikiwa ni neema, ikiwa ni amana, vitu hivi viwili lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuuliza siku ya Kiyama. Uislamu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuwafundishe swala watoto wetu wakiwa na umri wa miaka 7.
Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.